Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi unatufuatilia katika chaneli yetu ya An-Nurr Al-Islamiyya, tunakuomba usubscribe na kucomment na kushare, lakini vile vile inshallah tunakuwa tunakupea habari za matokeo ya dini yetu inshallah. Tunaelekea katika kuadhimisha uzazi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam inshallah. Lakini kabla ya kufikia kwenye kuadhimisha, kuna makongamano matano ambayo yatafanyika katika wilaya yetu ya Chake Chake hii inshallah. Biidhnillah, tunakuomba usikose ndugu yangu Muislamu katika makongamano hayo ambayo yanakwenda kueleza sifa za Mtume Muhammad, akhlaq, tabia za Mtume Muhammad, mwenendo sahihi wa Mtume Muhammad, yani mwendo wake, tabia zake, maisha yake kutoka yumo ndani ya tumbo mpaka kuzaliwa kwake pamoja na kufa kwake insha Allah. Lakini vile vile kongamano hili manake linakwenda kueleza kudumisha amani katika nchi yetu, kuidumisha amani katika nchi yetu. Kwa hiyo inshallah usikose biidhnillah. Inshallah ndugu yangu Muislamu, ni kuanzia ndani ya wiki ambayo tunaelekea wiki hizi ambazo ziko mbele. Lakini vile vile wewe ambaye unahitaji kwenda, basi unaweza ukaonana na afisa wa dawa Sheikh Saidi Abdullah Nasor ambaye unakwenda kuandika jina lako na atakupa taarifa ni ukumbi gani ambao unatakiwa uhudhurie. Inshallah usikose kwa sababu tunategemea ndani ya siku ya Alhamisi biidhnillah inshallah kongamano hili litaanza. Kwa inshallah tunakuomba biidhnillah inshallah, jitahidi ndugu yangu Muislamu. Tufahamu tu kwamba sasa hivi dini yetu hii imekuwa ni kama kwamba watu wanaifanya kama ni mchezo, kwa sababu mtu anaweza akakaa katika mitandao akawa anamtukana shekhe mwenzake, haheshimu msimamo wa mwenzake. Ndugu yangu Muislamu, tufahamu ya kwamba kongamano letu hili linakwenda kueleza mambo mengi, faida nyingi, lakini sambamba na hayo kutakuwa kuna kilele cha kuadhimisha uzazi wa Bwana Mtume Muhammad. Hapa ndipo ambapo wanasema wataalamu patakuwa hapa, wanasema hapatashika, manake kutakuwa kuna mambo mengi. Pamoja na hayo kutakuwa kuna zafa ambayo hii itaanza sehemu ambayo itapangiwa inshallah, tutakuja kutoa taarifa, lakini watu wataandamana katika zafa hii, mtoto mdogo, mzee, babu mkongwe, kila mmoja tunamwomba asikose katika zafa hii ili kuadhimisha mazazi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini tufahamu vile vile kuna ngamia maalumu ameandaliwa kwa ajili ya sherehe hizi za kumtukuza Mtume Muhammad, kuadhimisha mazazi ya Mtume Muhammad, ambaye ngamia huyu tayari ameshafika, anapatikana pale Chanjani kwa Shehe Yahya Rashid bin Juma. Tayari amekuja maalumu ngamia huyo kwa ajili ya sadaka, kwa ajili ya dua, kwa ajili ya zafa vile vile katika mazazi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini vile vile kutakuwa kuna mashehe mbalimbali, ambao wanakuja katika kongamano hili, akiwemo Sheikh Othman Maiko ambaye tayari jana ameshawasili, tayari tumeshampokea jana kwa shangwe, alhamdulillah, wameshawasili akiwa na mwenzake Sheikh Sabas al-Kubra. Sheikh Othman Maiko ameshaingia katika kisiwa chetu cha Pemba, naye sasa hivi yupo Chanjani kwa Sheikh Yahya Rashid bin Juma pamoja na Sheikh Sabas al-Kubra. Lakini inshallah siku ya Jumatano ataingia shehe mkubwa Sheikh Yusuf Diwani al-Ghazali, ataingia Sheikh Yusuf Diwani al-Ghazali na wengi wengineo ambao wataingia, basi tutakuwa tunakupa taarifa. Hawa wote wanakuja kwa ajili ya kongamano, na ndio maana nikakwambia usikose, jitahidi katika kongamano hili, jitahidi uweze kufika biidhnillah. Kongamano la mwanzo inshallah, na litaanzia kwa upande wa ziwani kule, naona inshallah usikose. Lakini taarifa zaidi tutakupa pale ambapo kuwa ikithibiti inshallah, tutakupa taarifa maalum ambayo ikithibiti inshallah, kama kongamano hilo litaanzia ziwani Au litaanzia wapi Chonga, au litaanzia jimbo la Wawi, kwa sababu linakwenda kwa majimbo hii kwa inshallah. Lakini ndani ya wilaya ya Chake Chake haya yote ndiyo yatakofanyika ndani ya wilaya ya Chake Chake inshallah. Assalamu alaikum warahmatullah wabarakatuh.